Sasa naomba huyu mjinga mwenzio huyu umpigie simu afu ongee naye aje hapa. La sivyo wewe utakuwa kwanza hicho kichwa chako kukikata na kuondoka nacho kesho safarini.
Wasikia mwanangu, kama unavyojua mtoto siku hizi ananipenda kinoma mwanangu, anazingatia kila kitu. Hapa yenyewe kapiga simu mwenyewe nije hapa geto. Anasema sijui mume wake kaondoka. Sasa hivi mwanangu mtawala.
Ni mwanangu mimi nikaona mtu wa maana anataka kuwa na akili mwanangu za kujiongeza. Yaani unakuja kwenye nyumba ya mwanaume mwenzio, geto la yani la mwanaume mwenzio afu unaanza kutamba eti mtoto kaniita sijui sikiza ananielewa. Wewe angalia utauponza yule mke wa mtu hujui. Shauri yako.
Sasa mwanangu inakuuma nini? Mimi nikajua unanisupport, alafu dakika za mwisho unakuja unaniangusha vitu kama hivyo mwanangu. Sasa ndo kitu gani?
Ah. Kuna vitu vya kumsupport mtu. Yaani mimi nikusupport kabisa mwanangu, mimi nakuona kabisa unaenda kupotea. Eh? Nikusupport mwanangu, nafanya ujinga mke wa mtu. Alafu ishikaje yenyewe ile kijeba. Utapigwa panchi moja utazimia. Shauri yako.
Babu, mimi inakuuma sana mke wako sasa hivi. Babu, yani mtu msione tu kaendelea kidogo, labda siku hizi anapendezeshwa, anapewa hela ya kodi. Mwanangu, unanionea tamaa au vipi mwanangu? Nikuruhusu uende wewe sasa.
Yaani wewe mimi nikuonee tamaa. Kwa unapendeza kwenye hela za mwanaume mwenzio, yani umelizika yani ile baridi.
Sasa kumbe nini?
Fresh. Ila siku kipakwa wewe semi simo ndugu yangu. Mimi nishakwambia. Shauri.
Hizo tamaa ndugu yangu. Kama unamtaka bora useme.
Sasa mimi nimtakiwa nini? Angebu kulangu basi niondoke zangu.
Nitakuletea kijiweni wewe vipi babu? Naenda kuchukua kichenchede kule mwanangu. Ah? Tulia babu, utakuja kupata hata 10,000 mje. Vipi babu, mbona tamaa?
Baridi yatakukuta. Wewe nengeneka tu wake za watu.
Unajua tukishamfyeka huyu jamaa mwenye kipara, Mtoto fulani hivi na kupeleka, tunaenda kwenye jacuzzi, tunaoga, tunakuwa na wafanyakazi kama vile 10 hivi wanakuwa wanatuzunguka na vinanda. Baby, nisikize kwa makini. Yule kipara yule, ile kazi niachie mimi.
Tulia. Kwa hiyo ndo mwamba sana kutongoza wake za watu, si ndio?
Hamna brother.
Tulia hapo. Wewe ndo mwamba kutongoza wake za watu. Eh?
Hamna brother, naomba nisamehe.
Ndo mwamba kutongoza wake za watu, ndo mwamba. Tulia, takata shingo wewe.
Brother, naomba nisamehe. Kwa Mungu tena sitorudia tena. Ni tamaa tu za maisha. Mimi sina wazazi.
Unajua thamani ya mwanamke kweli wewe?
Najua brother, naomba nisamehe.
Eh?
Nipe last time. One chance ya Mungu, naitumia vizuri kabisa brother. Hivi sito kuanzia leo sitotamani wake za watu yoyote.
Tulia hapo.
Umesamaha. Brother, samahani sana.
Kwa hiyo ndo mshamba alikuwa anakudanganya, si ndio? Huyo ndo mshamba alikuwa anakudanganya na kutia gundi, si ndio? Niwe mimi mrisi mali zangu. Unajua thamani ya vitu vyangu wewe? Unajua uchungu wa mali yangu nilipotafuta? Eh?
Mume wangu nisamehe. Ni shetani tu.
Brother, kwa Mungu tena sitorudia.
Hivyo mwana wewe. Unajua nilipokutoa wewe? Nikupe nini? Nimekutoa kwenye manyumba madanguro kule, nikupe nini? Thamani ya maisha yangu yote nimekuachia wewe, nimekukabidhi wewe. Kwa hiyo unaona mimi mjinga sana, si ndio? Nimeachana na mke wangu kwa sababu yako wewe, alinifumania mimi na wewe. Yote nakupenda wewe, nikaamua kubaki na wewe. Kitu gani nikupe ambacho unaona cha thamani kwako ili na mimi nikapate kurelax? Eh? Wewe umeamua kutembea na mtu kama huyo, anakupa nini?
Brother, ni tamaa, mimi sina maisha yoyote. Kwa Mungu tena. Mimi sitorudia brother.
Wewe tulia.
Brother,
Tulia. Takata kichwa chako.
usinifanyie brother vibaya.
Kijana mdogo nataka kufia mikononi mwangu, si ndio? Yote tamaa tu. Nguvu za kufanya kazi unazo.
Sasa sikia. Mimi sitakuwaua. Tulia. Nataka niwaache mkafanye maisha, muendelee na maisha yenu. Kwa sababu unaona samani niliyokupatia mimi bado haitoshi.
Shukrani sana blaza.
Mkafanye maisha yenu, muendelee na maisha yenu.
Sijawahi kuona blaza mwenye roho nzuri kama wewe dunia nzima nimetembea. Acha Mungu na pia tena. Blaza, thamani ambayo umenipa leo, na hakikisha mwanamke wa mtu ni sumu, sitothubutu kabisa hata kumsalimia kuanzia leo. Blaza, haki ya Mungu tena. Basi niruhusu niondoke, haki ya Mungu tena.
Mwana alikupenda sana, siwezi kuamini kwa hichi chote yote aliyotokea. Inabidi nikuache ukaendelee na maisha mengine. Acha nibaki na familia yangu, nibaki na mtoto wangu na mama yangu. Maana niliwapenda sana, nilikuona na wewe ni part ya maisha yangu sana. Lakini umeamua kunifanyia yote haya, sawa.
Hapana mume wangu. Mimi siwezi kwenda kokote. Na sitaki kuondoka na yoyote. Mimi nataka kubaki na wewe. Nielewe mume wangu, ni shetani tu alinipitia. Mimi simpendi wala nini huyu.
Blaza, huyu anakupenda wewe blaza. Haki ya Mungu tena. Huyu blaza anakupenda wewe. Ni vile tamaa tu za maisha shetani anatupitia. Blaza, natia huruma blaza.
Unaweza kuondoka, unaweza kuondoka, unaweza kuondoka. Unaweza kuondoka. Unaweza kuondoka.
Mume wangu, nipe last chance. Sitarudia tena. Kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa mume wangu ndo kosa.
Nitaaminije?
Naomba uniamini mume wangu, siwezi kurudia tena. Yaani siwezi tena kukusaliti. Nitakupenda, nitampenda mamangu mkwe, nitampenda mtoto wetu. Naomba unisaidie mume wangu. Yote ni tamaa tu, kwa vile mimi sina kizazi, najiona sizai. Kwa hiyo nikaona nikifanya hivi huenda nitapata mali kuliko mali ije kuzilisi mtoto wako. Naomba unisamehe mume wangu, nakupenda sana, nisamehe, haitajirudia. Niko chini ya miguu yako mume wangu. Asante mume wangu. Nikumbatie basi.
Umefanya kosa kubwa ukitegemea kumbadilisha shetani kuwa malaika. Chuga, raundi hii sitokuacha salama baba. I'm sorry. Lakini pia hapa nimefuata pesa zako na sio wewe.